Baba kwanza.
Haya, haya, Baito Masio Masio Inge, asanteni sana.
Kiongozi wa Azimio Raila Odinga sasa anasema upande wa Kenya Kwanza ulituma timu dhaifu kukabiliana na wajumbe wenye nguvu wa upande wa upinzani katika mazungumzo ya pande mbili.
Pande ile mmeona Eugene Wamalwa, tumeona
Akiongea Jumanne kaunti ya Makueni, Raila alifananisha wajumbe wa Kenya Kwanza na kikosi cha chini zaidi ambacho kiko dhidi ya timu ya kwanza ya Azimio.
tumekubali sasa maongeo. Tumesema tuko tayari kujadiliana na wao. Timu yetu inaongozwa na Stephen Kalonzo Musyoka. Maana hiyo timu yetu hiyo inaitwa Azimio First 11. Azimio First 11, sio? Wao walileta sisi third division team. Sasa Kalonzo yuko pale, kuna mwingine sijui inaitwa kia Ichung'wah sijui Chetha hiyo. Nasema wataongea, si wataongea? Ukikubaliana sawa sawa. Usipokubaliana, kubaliana tuko na wao. Si tuko na wao? Tuko na wao. Mnaunga mkono? Wapo mnaunga mkono, nione mkono hapa.
Tunaingia hapo bila kujali. Yani we mean business. And I've told even our friends on the other side, we are not here to waste time. We are not to play games. If you want to discuss the problems, wizi wa kura, agenda yote iko hapo. Yeah? Hiyo mambo yote tuyaweke kwa meza bila mtu kuwa na nia mbaya na nia mbovu.
Mkuu huyo wa upinzani alikuwa akiwahutubia wakazi wa mji wa Emali ambapo alikuwa amesimama kwa kikao kifupi na kusalimiana alipokuwa akielekea kwenye mazishi ya mmoja wa waandamanaji waliofariki wakati wa maandamano ya Azimio mwezi Julai.
Haya.
Na katika mazishi hayo ya mvulana Brian Mwendwa, kila kiongozi aliyezungumza alimkosoa Inspekta Jenerali wa Polisi Japheth Koome kwa kuzembea kazini na kuwaruhusu maafisa wa polisi kuwafyatulia waandamanaji risasi hadi kufa.
Kwenye mshwari kwa azima maiti ili tuonyeshe waandishi wa habari. Huyo jamaa ako na akili timamu kweli? Ana kichaa. Ndio tulimwambia bwana Koome, koma kabisa wewe. Wakenya wamekufa kwa jumla kufikia jana zilikuwa watu 72 ambao walikuwa wamekufa, na karibu 300 wako ndani ya hospitali na majeraha tofauti tofauti hapa na pale. Hatukuwa tunatarajia ati baada ya Wakenya kukuwa na katiba mpya ambayo Wakenya walipigania kwa muda mrefu zaidi, ati tungekuwa na serikali ambayo inaweza kusherehekea kupigwa na kuuawa kwa Wakenya.
Na wote waliohusika kwa mauaji ya Brian Mwenda na Brian Onyango na ndugu yake William Amulele, tutahakikisha tutawafuata hadi haki ipatikane. We will join and stand with you in the quest for justice for Brian, nationally and internationally. Hata kama inamaanisha kuwapeleka Hague, haki ya Mungu tutawapeleka.
Anasema sisi tunakotesha maiti atukuleta hapa. Mkienda kuangalia huyu Brian, si ana risasi ndani, alipigwa risasi. Tunaweza kuwa tunakoteza mtu tulete hapa hivi. Huyo mtu ana watoto au hana watoto? Hata ule polisi ambaye alipiga Brian risasi ana mtoto au hana mtoto? Hii ni kitu ya huzuni, lakini furaha ni ya kwamba haya mambo yote italeta Wakenya pamoja. Na sisi mambo yetu tukifanya mpaka tunafanya kulingana na sheria yetu, sheria ambayo iko katiba na sheria zingine ambazo zinaunga katiba mkono. Kwa hivyo kama Wakenya mpaka tupiganie haki yetu.
Brian Mwendwa ni baadhi ya watu zaidi ya 30 wanaosemekana kufariki baada ya kumiminiwa risasi na maafisa wa polisi wakati wa maandamano ya Azimio.
Biblia inasema ya kwamba na yeye anatupatia faraja.
Aidha, matamshi ya Odinga kuhusu mazungumzo yalikuja huku kukiwa na mkwamo wa ajenda ya mazungumzo mapya. Kenya Kwanza na Azimio bado hazijaafikiana kwa mambo kadhaa ya kiufundi.
Asante.